Ilifanya marekebisho ya sheria ya serikali za mtaa na kuongeza kifungu cha 37A ambacho kiliweka masharti ya kutenga asilimia 10 kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Katika hesabu za mamlaka ya serikali za mtaa ambazo tunazijadili, thamani ya mfuko toka mwaka 2018 tulivyotunga sheria mpaka sasa, yani fedha ambazo zimetoka zimeenda kwa wananchi ni bilioni 245. Kamati tulipokea na kufanya uchambuzi wa mwenendo wa mfuko huo, na kamati tulipata nafasi ya kusikiliza wakurugenzi kuhusu uendeshaji wa mfuko husika. Mambo kadhaa tuliyagundua. La kwanza, bilioni 7.27 za mapato ya ndani hazikupelekwa katika mfuko husika. Mtaenda kwenye taarifa mtapata uchambuzi wa kina. Na halmashauri ambazo hazikuchangia kikamilifu ni Kigoma Ujiji ilienda pungufu milioni 349, Chato DC ilienda pungufu milioni 275, Chalinze DC ilienda pungufu milioni 183. Lakini kwenye taarifa pana vile vile tumefanya uchambuzi juu ya shilingi bilioni 38.81 za mikopo ambazo zilitolewa bila kuzingatia uwiano wa 442. Lakini hoja ya tatu ambayo ni muhimu na ningependa serikali isikilize kwa umakini ni mikopo iliyotolewa kwa vikundi yenye thamani ya shilingi bilioni 79.76 kuto kurejeshwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na ufuatiliaji mdogo wa ukusanyaji wa mikopo hiyo hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, halmashauri zilishindwa kurejesha bilioni 79.76. Halmashauri ambazo ni sugu kwa kutokurejesha mikopo husika ni kama ifuatavyo: Kinondoni Municipal Council bilioni 6.1, Temeke bilioni 5.3, Ubungo bilioni 4.8. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri 55 zilizofika mbele ya kamati, fedha za mikopo jumla shilingi bilioni 36.6 zilikuwa hazijakusanywa kutoka vikundi mbalimbali. Hii 79, Mheshimiwa Spika, tunayozungumza ni ile mikopo chechefu ambayo muda wake wa kimkataba umeisha, haijakusanywa na hakuna mikakati madhubuti ya kukusanywa. Hatuzungumzii fedha ambazo ziko ndani ya mkataba. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto mbalimbali zilizobainika katika uendeshaji wa mfuko huo, mwezi Aprili 2023 serikali ilisitisha shughuli zote za mfuko huo ili kufanya maboresho. Tarehe 16 Aprili 2024, wakati akiwasilisha bajeti yake, Waziri wa TAMISEMI alisema kuanzia mwezi Julai 2024 walitakiwa ama walikuwa wanatarajia kuanza kutoa mikopo ambayo thamani yake kiujumla itakuwa milioni 227.90. Kamati inatambua kwamba fedha hizo ambazo Mheshimiwa Waziri alizitaja hapa bungeni bado hazijaanza kutolewa kwenye vikundi kutokana na maboresho ambayo yanafanyika. Hata hivyo, katika kujiridhisha juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika maboresho ya mfuko huo, kamati tatu, yani ya LAC, TAMISEMI na bajeti, tuliomba kupitishwa katika utaratibu mpya unaoandaliwa wa mikopo hiyo. Baada ya majadiliano ya kina na kupitishwa kuhusu mfumo mpya wa utoaji mikopo wa vijana, wanawake na watu walemavu, kamati zote tatu ziliona bado kuna changamoto ambazo zinahitaji kuondolewa ili mapungufu yaliyopo sasa hivi yasiweze kujirudia. Serikali inatakiwa ikazifanyie kazi changamoto hizo ili kuboresha zaidi utoaji wa mikopo hiyo na wananchi wengi na wenye sifa waweze kunufaika na mikopo hiyo kama inavyotarajiwa. Changamoto zilizobainika ni kama ifuatavyo. Moja, kuruhusu fedha za kundi moja kukopeshwa na kundi lingine. Kutowekwa wazi utaratibu wa utolewaji wa mikopo kwa kutumia mifumo ya benki. Uwepo wa sharti la lazima la kitambulisho cha taifa, licha ya changamoto ambazo wote tunazijua za upatikanaji wa vitambulisho hivyo. Kutozingatia upatikanaji wa mitandao katika maeneo ya vijijini. Kiasi kikubwa cha fedha za ufuatiliaji wa mikopo hiyo kinachopunguza uwezo wa halmashauri kukopesha, pamoja na uwepo wa adhabu Kutolewa kwa wakopeshaji pekee bila adhabu kutolewa kwa watoaji pia, kwa sababu kwa vikao vyetu ambavyo tumefanya tumegundua kuna uzembe mkubwa kwa watoaji mikopo pia. Sasa kwa nini adhabu hiyo kwa upande mmoja na sio pande zote mbili? Kutokana na changamoto zilizobainika, kamati inaishauri serikali kuondoa changamoto zilizobainishwa na wajumbe pamoja na kuanza na halmashauri chache zenye mfano. Tufanye pilot study. Hatuwezi kuwa tumeshindwa kukusanya pesa nyingi tukaingiza mabilioni ya fedha kwa kukurupuka. Tuanze na pilot, tuangalie tutakosea wapi, tutajifunza wapi, ili tukifungua dirisha zima basi liende kwa ufanisi ambao tunatarajia.